Diwani wa wadi ya Muungano Mheshimiwa Mahmoud Ali Makame amewataka wananchi wa wadi hiyo kutunza na kuhifadhi miundombinu ya maji ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Diwani, tumeona kwamba kuna huduma ya maji hapa, labda changamoto hii ilikugharimu kiasi gani mpaka ukahakikisha kwamba wananchi wa wadi ya Muungano wanapata maji safi na salama?
Kisima hichi kimeharimu kwenye milioni 6,800,000 kwa sababu wakati najenga barabara maji yalikuwa shida sana. Sasa mimi kama diwani nikahangaika mwenyewe kwa kuhangaika, kutafuta wafadhili kuhakikisha kwamba wananchi wa wadi hii ya Muungano hawapati shida ya maji, na kweli nashukuru kisima hichi kimekosti kama kalbi 60 sababu maji ya uhakika yapo na wala hayana shida maji, masaa 24 maji hapa yapo.
Kabla ya kuwepo kwa kisima hiki, labda wananchi wa hapa walikuwa wanapata wapi maji?
Kulikuwa kuna bomba inatokea Kibanda Karata, lakini sasa wakati wa changamoto za ujengaji wa barabara, kwa hiyo maji yakakatika, bomba zile walipopita wale wa China wale kutengeneza barabara, kwa hiyo maji yakakata kabisa, ikawa hamna. Kwa hiyo tukafanya jitihada kuchimba hichi kisima hichi, tulipata changamoto kidogo, lakini kisima alhamdulillah kimekuwa vizuri.
Kuna baadhi ya majimbo anapokuwa kiongozi anachimba kisima kama hiki, kwenye swala la umeme wanakuwa wanalipa wananchi, lakini tumeona kwamba kuna baadhi ya wananchi wanasema kwamba umeme unalipa wewe. Tupe sababu kwa nini ukaamua kuwalipia umeme wananchi wako?
Mimi kwanza wananchi wangu wananipenda kwenye wadi yangu na mimi mwenyewe nawapenda. Kwa hiyo nimewaahidi kila baada ya siku 4 natia umeme wa shilingi 10,000 kwa matumizi yetu hapa, nahisi yanakizi kwa gharama za umeme.
Na umekusudia kwamba maji haya yapatikane kwa wananchi wa wadi ya Muungano tu pekee au labda yahusishe mpaka wananchi wengine?
Mtu yote anayotaka maji anakuja kuchota tu, wala haina shida, muda wote tu maji yako free haya.
Na labda kuna utaratibu wa wananchi kuunga mipira majumbani mwao?
Wakihitaji wenyewe wataunga, wala hakuna shida. Maji yapo mengi tu ya kutosha.
Mbali na changamoto hii labda ya huduma ya maji, kuna changamoto nyingine ambazo zipo katika wadi hii ya Muungano?
Changamoto kubwa ni usafi. Wananchi kidogo wamekuwa wagumu kulipia tozo ile ya usafi ya taka zile. Hii ni waombe sana wananchi wajitahidi, yani maana yake kulipa tozo ile ya usafi, sababu wale wananchi wale wana kikundi wale wanafanya ile kazi, wakipata ile pesa na wao ndio wanapata angalau sabuni. Kwa hiyo wajitahidi sana kwenye usafi wananchi wangu wadi ya Muungano.
Na wito wako ni upi kwa wananchi ambao wanakuja kufuata hapa huduma za maji, kwa sababu tunafahamu kwamba wananchi ni wananchi, wanaweza kaja labda mifereji wakakata, bahati mbaya maji yanamwaga ovyo.
Tujitahidi kulinda miundombinu hii ya maji. Kama wasa wengine wanakuja watoto hapa wadogo, kwa hiyo tujitahidi watu kukemea watoto wasije mara kwa mara ni kuja kuharibu miundombinu ya maji.
Na mtazamaji wa SUNET TV, na sasa tunakwenda kuzungumza na mwananchi ambaye naye pia amefarijika na huduma hii ya maji safi na salama katika wadi hii ya Muungano. Kiupande wake faraja ambayo yupo nayo ni kiasi gani? Tumsikilize maoni yake. Mama, habari ya muda huu?
Nzuri, vipi hali?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ghanima Hamis Haji. Kwa kweli tumefarijika sana na kisima chetu. Changamoto zilikuwa nyingi kutokana na matatizo ya mtaa wetu, lakini si haba, alhamdulillah, tunashukuru tuko vizuri, maji yanatoka sehemu yoyote, na tunamshukuru diwani wetu kwa kutufanikishia huduma hizi za maji.
Mtazamaji wa SUNET TV, bado tupo hapa katika jimbo la Kwahani, wadi ya Muungano. Tunaendelea kuzungumza na wananchi kuweza kujua maoni yao ni yapi baada ya Mheshimiwa diwani kuwapatia huduma ya maji safi na salama. Na sasa tunakwenda kuzungumza na kijana ambaye na yeye pia ni mkazi wa hapa wadi ya Muungano. Habari ya muda huu?
Habari za muda huu, tunashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Karibu sana.
Asante. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isa Voihaji, ni mkazi wa shehia hii ya Muungano ndani ya jimbo la Kwahani.
Kama kijana, awali kabisa, bila shaka tunafahamu kwamba palikuwa pana changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, lakini kwa sasa Mheshimiwa diwani ameitatua. Maoni yako ni yapi?
Kwa kweli niseme ni shukuru kwanza Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu changamoto ya maji kusema kweli ilikuwa inatumiza kwa muda mrefu. Ukiangalia kwamba tunashukuru maji ya zawa ya serikali yapo, lakini kuna wakati yamekuwa hayapatikani kwa muda mwafaka, kwa sababu kumetokea na miundombinu hii ya barabara, kwa hiyo mabomba yalikatika. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu tulikuwa tuna Changamoto ya maji tulikuwa tunahangaika sehemu mbali, mtu unajikuta asubuhi unaamka huna maji, unawaza unafanya nini, unalala usiku unawaza asubuhi itakuwaje. Lakini kufuatia hii ya Mheshimiwa Diwani kututatulia hii changamoto ya maji, kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina, katika serikali hii ya awamu ya 8.
Na labda changamoto hii kama kijana iligharimu kwa muda gani? Labda miezi miwili, mwezi mmoja?
Changamoto hii kwa uoni wangu iliharimu kama mwezi mmoja na nusu. Mwezi mmoja na nusu tulikuwa tunahangaika sehemu mbalimbali za maji mpaka Mheshimiwa Diwani kuja kututatulia na kutujua wananchi wake tuna tatizo hili la maji, akaweza kutuchimbia kisima hichi ambacho mnakiona kipo hapa, na tuseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, na changamoto imepungua, tunateka maji kwa uzuri.
Na tumemsikia pia Mheshimiwa Diwani amesema kwamba yeye ndiye ambaye analipia umeme maji kuweza kupata nyinyi wananchi. Mmefaidika kiasi gani?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu kuna watu vipato vyao ni vidogo, hawawezi kumudu huduma hii ya maji kuja kuteka kwa gharama, lakini Mheshimiwa Diwani alivyosema kwamba nitagharamia mie huduma hii ya maji, tumefurahia kwa kweli, kwa sote wenye kipato cha chini, wenye kipato cha kati na kipato cha juu, sote tunajikuta tuko pamoja, tunateka maji kwa vizuri.
Na labda mnamhakikishia nini kuhakikisha kwamba mifereji ambayo ipo hapa, hizi bomba za maji mnazitunza na kuzithamini?
Tunamhakikishia kwamba mheshimiwa kwamba aache wasiwasi, kwamba tutajitahidi kwa sababu hii ni lulu, hili ni lulu kwetu, tutaienzi, tutaithamini na kuitunza, na tunamwombea Mwenyezi Mungu kila heri na mafanikio zaidi.
Muda wote akifungwi hicho maji, muda wote maji yanatoka, mtu anachota, unaisha, ukesha umeme anatia diwani kama kawaida, hana ta hatufanyii lolote, wala hatuambie tuchange wala nini mpaka sasa hivi.
Na labda kuna changamoto nyingine zozote ambazo mnakumbana nazo?
Za maji? Changamoto lazima zitatokea pahala kama hapa. Naweza kuwa wengine wanasema tutibieni maji mifereji ndani, tuvutieni maji kwa mpira. Lakini sasa hilo linataka lazima tutafute kikao, tukae ili tujadiliane baina ya sisi na diwani wetu.